Unapotazama kwa mbali kabisa, unaona ya kwamba kuna mandhari nzuri na ya kuvutia kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Unapokuwa ndani huwezi kuona mandhari hii. Kuna vitu katika maisha ambavyo unaweza ukawa unatamani sana, lakini mpaka usogeze zaidi ndipo unaweza ukaona katika uhalisia na upana wake. Hebu sikiliza nikwambie. Wakati fulani katika maisha tumedhani ya kwamba tunafanikiwa kwa sababu huenda ulimtoa fulani katika mahala fulani. Hizi ni fitina ambazo huwa zinafanyika sana katika upande wa siasa, maofisini na kazini. Popote pale haya mambo yapo. Lakini inabidi uweze kuelimishwa mambo ya kimungu na kanuni zake ili ikusaidie katika maisha. Maandiko yako wazi kabisa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote unachomtendea mtu kitakurudia. Hii ndiyo kanuni ya asili, haiwezi kuepukika. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria ya Mungu, hakuna yeyote ambaye anaweza kuikwepa hii. Iko hivi, kila jambo ambalo unatenda katika maisha, unamtendea mtu, linakurudia we mwenyewe. Ndivyo Yesu anavyosema. Ye mwenyewe anatueleza, anasema hivi, kile ambacho utampatia mtu utarudishiwa kipimo cha kusukwasukwa, cha kushindiliwa. Ndivyo watu watakavyowapa nafsini mwenu. Wakati fulani umedhani ya kwamba kwa kumtoa mtu fulani katika madaraka fulani, katika nafasi pale ofisini kwenu, unadhani ya kwamba ndipo unaweza ukafanikiwa kuipata ile nafasi. Lakini ngoja nikwambie hili. Mungu hajaumba spare part. Kila mtu ameumbwa na cha kwake. Kwa hiyo huyu ambaye yuko juu yako kwa wakati huu amewekwa na Mungu kwa wakati huo kwa sababu alikusudiwa awe hapo kwa wakati huo. Mungu asingelikusudia awe hapo, asingeliweza kuwa hapo. Ninajua unaweza ukasema, mchungaji, kuna watu ambao walifika mahali fulani kwa sababu ya njia zisizofaa na chafu. Sikiliza nikwambie, njia zilizotumika sio sahihi kabisa, lakini Mungu alikubali wawe hapo. Mungu anakataa njia, lakini mtu kwa nafasi aliyopo Mungu alipiga tiki, hata kama njia ni mbaya. Ni sawa na mtoto ambaye amezaliwa kwa sababu mama yake alibakwa. Kitendo ni haramu, lakini kilichozaliwa ni safi. Hapa ndipo watu hawaelewi. Nakupa ushauri wa maisha. Ukiwa katika ofisi yoyote, ikiwa kuna mtu yuko juu yako, mpe ushirikiano kwa nafasi aliyopewa kwa wakati huo, ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri. Lakini ukijaribu kumshambulia au kumwekea figisu ili wewe uwepo, ukidhani kwamba ndipo itawezekana, ikiwa muda wako wa kuwa hapo ulikusudiwa na Mungu, utakuwepo japo ulitumia fitna. Lakini sheria ya asili itakuja kukujibu ya kwamba na wewe utafanyiwa fitina hivyo hivyo, huenda na itakuwa ni zaidi ya hapo. Cha kufanya ni nini? Ikiwa unanisikiliza na ulipata nafasi yoyote kwa fitina ya kuumiza watu wengine, ijapokuwa Mungu ameruhusu uwe hapo, nakupa ushauri wa bure ili kuifuta sheria ya asili isikuletee madhara. Tubu, ungama, tenda mema, omba msamaha kwa Mungu, na ikiwezekana muombe msamaha yule mtu kwa kile ulichomfanyia. Hapo utakuwa umefuta au umepunguza makali. La sivyo, kanuni iko pale pale. Unachomtendea mtu kitakurudia. Ungama, tubu, tendea mema watu wote, maana kila mtu ana nafasi yake kwa wakati wake toka kwa Mungu. Mungu akubariki.